Watu wengi kwenye mahusiano ya kimapenzi wamesahauliwa, lakini hawajui wafanye nini kuibadilisha hiyo hali. Pale ambapo unaona mtu uliye naye kwenye mahusiano hahangaiki kukutafuta kwenye meseji, akiondoka asubuhi kwenda kazini, hakuna mawasiliano tena mpaka jioni, au inapita hata siku kwa wale ambao kwenye uchumba mtu hajakutafuta, maana yake umesahaulika. Ningependa nikwambie kwamba unapoingia kwenye mahusiano umeingia kwenye vita ya aina fulani ambayo usipojua jinsi ya kuipigana vita hiyo utabakia mtu wa kulalamika siku zote, utabakia mtu wa kunung'unika siku zote. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 27 na 28 kuna maneno haya. Anasema hivi Biblia. Biblia inasema hivi: Mungu akawaumba mwanadamu na mwanamke kwa mfano wake. Mungu akawabariki, akawaambia, nendeni mkazae mkaongezeke. Hiyo ni mwanadamu wa kwanza, anasema Mungu akawaumba mwanamke na mwanaume kwa mfano wake, akawaambia, no sorry, akawabariki, akawaambia nendeni mkazae mkaongezeke. Kwa maneno ni kwamba umebarikiwa na Mungu, na kama umebarikiwa na Mungu, tambua kwamba kuna mtu ambaye anataka abadilishe baraka hizo ziwe laana. Anaweza akawa hata ni mchungaji wako, anaweza akawa hata ni rafiki yako, anaweza akawa hata ni ndugu yako. Anatumiwa na adui ambaye Biblia inamuita Shetani. Unashangaa mtu hakujali, hakuthamini, hakukumbuki. Wewe unaona ni kawaida tu. Hiyo ni vita, hiyo ni vita. Sasa kwenye Biblia hiyo hiyo kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 mstari wa 8 kuna mtu mmoja anaitwa Balaki akamuita mtu mmoja anaitwa Balaam, akawaambia, nilaanie wana wa Israeli, nilaanie wana wa Israeli, nimesikia wana nguvu sana, nilaanie wana wa Israeli. Balaam akamwambia, nitengenezee madhabahu saba. Kuna madhabahu sema, nitengenezee madhabahu saba. Lakini sauti ya Mungu ikamjia huyu Balaam, mtu wa Mungu, ambia usiwalaani hawa watu kwa sababu wamebarikiwa. Mfalme Balaki anamwambia nitakupa mali hizi na hizi, mahela mengi nitakupa, utajiri nitakupa, nilaanie hawa watu. Mstari wa 8 kitabu cha Hesabu mstari sura ile 23 mstari wa 8 akasemaje Balaam? Akasema hivi, nitamlaanije yule ambaye Mungu hakumlaani? Nitamshutumuje yule mtu ambaye Mungu hakumshutumu? Hiyo ni Hesabu 23 mstari wa 8. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ilivyo. Unapolalamika unajichelewesha wewe mwenyewe kupata ushindi katika ndoa yako, katika mahusiano yako. Unapolalamika, unaponung'unika. Hebu angalia kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Tumekatazwa kulalamika pale, sio msinung'unike. Tumekatazwa kulalamika. Kwa sababu gani? Tumeshabarikiwa tayari, ila sasa tunapaswa tuchukue hatua za kuona baraka zinakuja. Kuna hatua za kuchukua, lakini kwa sababu huzijui, ubakie mtu wa kulalamika, sababu huzijui hizo hatua. Kuna maelekezo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 15, hapa ndio utapata uweza kuona jinsi gani umejichelewesha kwenye ushindi. Umejichelewesha sana kwenye ushindi kwenye ndoa yako, kujae furaha, kujae amani, kwa sababu imeandikwa. Kitabu cha Zaburi sura ya 118 mstari wa 15, nyumbani kwa kwenye haki kuna shangwe, kumejaa shangwe. Nyumbani kwa wenye haki kumejaa shangwe, kumejaa shangwe, kelele za furaha. Imeandikwa nyumbani kwa wenye haki kumejaa Kelele za furaha. Wewe umejaa manunguniko. Sasa leo nataka ujue jinsi ya kuyashinda manunguniko na usicheleweshe ushindi tena katika maisha yako. Nisikilize. Kutoka 14 mstari wa 15, Mungu akamwambia Musa, kwa nini unaendelea kunililia? Huoni hatari iliyopo? Huoni wanajeshi wa Misri wamekaribia na wana wa Israeli wanapiga kelele, tunakufa, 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 tunakufa. Mungu akamwambia, huoni nimekupa hiyo fimbo, itumie, gawanya bahari mpite, gawanya bahari. Musa akamwambia wana Israeli, tulieni, leo mtauona ushindi. Wana hao wanajeshi wanaokuja nyuma yenu hamtawaona tena. Unaweza kuona? Kwa hiyo unajichelewesha. Mungu akaona Musa anachelewesha ushindi, akamwambia, vipi unalialia nini? Unalialia nini? Nimekupa uwezo. Na wewe vile vile umepewa uwezo. Unaujua uko wapi uwezo huo? Unajua uwezo huo uko wapi? Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21, Mithali 21 mstari wa 18 au 18:21, sikumbuki vizuri, lakini kuna maneno haya: kwenye kinywa chako kuna nguvu za kuponya na kuua. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema the mouth has the power of life and death. Unaweza kuona? Kwa hiyo tumia mdomo wako, sauti ambayo inakukatisha tamaa ndani ya moyo wako, anza kuipinga. Tumia, tafuta neno la Mungu ndani yako, liseme neno la Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika uvuli wa mauti na mabaya, sitaogopa vita. Usiogope vita ukaanza kulalamika, kwa sababu umepewa nguvu ndani yako. Imeandikwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana, aliyemo ndani yetu ni mkubwa kuliko aliyemo duniani. Haleluya! Kama sikosei, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 4:4 nasema aliyemo ndani yetu ni mkubwa. Sasa unalalamika nini? Unalalamika nini? Unachelewesha ushindi wako wewe mwenyewe kwa kulalamika. Mungu anataka kukusaidia, anakuona una mahangaiko unayoyaona, anayaona masikitiko yako. Imeandikwa kwa kitabu cha Isaya 53, sikumbuki ni wapi, asema Yesu pale msalabani ameyachukua masikitiko yetu yote yote, hakubakisha hata moja. Sasa hilo linalokusikitisha limetoka wapi? Hilo linalokusikitisha limetoka wapi? Wakati imeandikwa Yesu ameyachukua masikitiko yetu yote. Kuna kitu unakosea, kuna hatua ambazo umekosea kuzichukua. Mungu akamwambia Musa, unalalamika nini? Unaacha kulalamika, unaombaomba tu nini? Hii ni wakati wa kuchukua hatua, sio kuomba. Tumia mdomo wako, kwa maana imeandikwa, mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Haleluya! Mpingeni, sio kulalamika, sio kupinga shetani. Kunung'unika sio kupinga. Tumia silaha ya neno la Mungu. Tumia silaha yale masauti yanayokuja ndani yako, oh, itakuwa hivi, itakuwa, ukaanza kuogopa, unakosa raha, unakosa amani. Ipinge hiyo sauti. Ni mtu huyo anazungumza na wewe ndani yako, sio wewe. Wewe umebarikiwa tayari, wewe umebarikiwa tayari. Wachawi wanaoipinga ndoa yako, wanaopinga uhusiano wako hawatachoka. Mfalme wa Moabu Balaki, kwenye kitabu hicho cha Kutoka sura 23, hakuchoka, akamwambia Bwana, nitakuongezea tena hela, nitakuongezea hela. Balaamu akamwambia hivi, mtumishi wa Mungu akamwambia hivi, kitabu hicho cha Kutoka 23 mstari wa 20, nimepewa amri ya kubariki. Mungu tayari ameshabariki na siwezi kubadilisha. Haleluya! Unaweza kuona, soma mwenyewe uone utamu wa hilo neno. Kutoka 23:20 akasema nimepewa amri ya kubariki. Mungu ameshabariki tayari, mimi siwezi kubadilisha. Wachawi hawezi kubadilisha, wenye wivu hawezi kubadilisha, lakini mwangalie Yesu aliyekufa msalabani akasemaje? Njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Una raha nafsini mwako? Kama hauna raha, mpingeni na yeye atakimbia, raha itarudi. Haleluya! Ni follow tafadhali.